Ulimwengu, tunaongeza ladha, tunaonyesha wengine njia ya kufuata. Amen. Na ili uwe nuru na uwe mwangaza, jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo, because huwezi angaza bila Yesu Kristo. Huwezi peana chumvi, huwezi ongeza ladha bila Yesu Kristo. Kwa majina Mchungaji Kidiavai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amen. Karibu sana wakili wetu Zakaria mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Akufungue macho, afungue masikio yako ili uweze kusikia nini haswa Mungu ananena nawe na nasi siku ya leo. Bwana, ni asante kwa hii nafasi. Tumekusanyika kwa ajili ya neno lako. Sauti yako ni kuu. Nena nasi jinsi ulivyonena na Musa, ukanena na Abrahamu, ukanena na Adamu na Elijah na Elisha na manabii wakuu. Baba, ondoa, angamiza kila nia na mipango ya shetani. Jinsi tunaomba na kuamini. Amen. Jumanne ama Jumanne ni Thursday. Thursday ni Alhamisi. Oh, mbona ni nne? Alhamisi. Kuna kazi yangu ambaye alikuwa anaingizwa kwenye baa. Okay? Mimi na kiherehere yangu, unajua nataka nijue hii baa iko wapi. Nataka nijue bei ya pombe. Nataka nijue bei ya Guinness, bei ya Chrome, bei ya Yohana Mtembeaji ama Johnnie Walker na bei ya brandy. Ili nijue bei gani yani imeongezeka tangu miaka 20 iliyopita. Ili nikija hapa niwahubirie pombe ni expensive. Achana na pombe, pata Roho Mtakatifu ambaye ni free. Nikashangaa. Kumbe bar ni mahali ambapo, ni mahali mahakamani ambapo wakili husimama kutetea mshtakiwa. So wakili anasimama kwenye bar akitetea yule ambaye ameshtakiwa. So hii sehemu tunasoma tuko katika mahakama. Kuna hakimu naye ni Mungu. Kuna mshtakiwa ambaye ni Yeshua. Kuna mtesi ama mlalamishi ambaye ni Shetani.